Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ni kwa mara nyingine tena ndugu mtazamaji, tunakutana katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nimekuletea vitu ambavyo vikichanganywa pamoja vinaweza vikaleta manufaa makubwa katika mwili wako na ukapata matokeo makubwa sana. Huu mchanganyiko unaweza ukatafuta we mwenyewe, ukatengeneza we mwenyewe, na baada ya kutazama video hii baadaye wewe pia unaweza ukaviandaa vizuri na ukatumia kutibu magonjwa ambayo naenda kuongelea leo hii. Huu mchanganyiko ni nzuri sana kwa afya yako ndugu mtazamaji, na hata wewe sasa nataka nikuelekeze bure ukavitafute hivi vitu alafu na wewe ujitengenezee mwenyewe, baadaye sasa uweze kujitibia mwenyewe. Hivi ni vitu ambavyo ni adimu sana, lakini wengi hawavijui na vinafanya kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Nataka nikuelekeze faida ambayo utapata endapo utatumia mchanganyiko huu. Kabla ya kuvitaja na kabla ya kukuelekeza namna ya kuviandaa. Kitu cha kwanza, kwa mtu ambaye ana shida ya kumbukumbu, tunaita memory index, ajaribu kutumia huu mchanganyiko na atapata matokeo mazuri sana. Utafululiza ndani ya mwezi mmoja hadi miezi miwili, hata ndani ya mwezi mmoja tu peke yake utaanza kuona matokeo makubwa sana kwa mtu ambaye anakosa. Lakini pili, kwa mtu ambaye ana shida ya misuli, misuli na kakamaa, kwa sababu zina contain magnesium, potassium, zinc, vitamin B complex, vyote viko hapa. Vitamin B1, thiamine, riboflavin, vitamin B2 na kadhalika, hadi vitamin B6. Kwa hivyo kwa mtu ambaye misuli na kakamaa, unaona, ama ana shida ya mifupa, atumie mchanganyiko atapata matokeo mazuri sana. Kwa mtu ambaye ana shida kwenye moyo, mfano misuli ya moyo kukaza au kuuma, angina pectoris, kwa mtu ambaye ana mshtuko wa moyo, heart attacks, kwa mtu ambaye ana cholesterol nyingi, unaona, kwenye mishipa ya coronary artery, mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, huu mchanganyiko inakufaa sana kwa sababu mafuta yako meng'enywa kiurahisi mno. Hai take long chain, haichukui muda mrefu sana katika kumeng'enywa kwake na kufyonzwa kwenye damu. Inachukua muda mfupi, lakini pia inaenda kuongeza mafuta mazuri, high density lipoprotein, yani HDL katika damu, na kupunguza mafuta machafu, low density lipoprotein, yani LDL katika damu. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ana cholesterol nyingi, basi atumie huu mchanganyiko na itamsaidia sana. Nitaenda kuelekeza namna ya kutumia na namna. Lakini kwa mwanaume ambaye pia anatoa shahawa chache, basi tumia huu mchanganyiko mfululizo, utakuja kuniambia. Na unapotumia usisex mara kwa mara, yafuta siku kama siku tatu hivi, unatumia inakolea mwilini, utakuja kuniambia. Lakini kwa wale ambao hisia ziko chini, unaona libido, ile hisia, au mwanamke au mwanaume, mnaweza mkatumia wote, baba na mama, na mkapata matokeo mazuri sana mtakapotumia hizi. Kwa mtu ambaye ana shida ya kifafa, unaona, au mtoto ambaye ana shida ya degedege, mtengenezee mchanganyiko huu kwa sababu inaenda kusaidia mishipa ya fahamu kukaa vizuri. Kwa mtu ambaye ananyemelewa na saratani, ana saratani stage 1, katika stage ya linear, atumie mchanganyiko huu na atapata matokeo mazuri sana. Mfano hapa kuna walnut ya almond. Na hata kwa mtu ambaye unataka kuimarisha tu afya yako, jitahidi kutumia huu mchanganyiko na utapata matokeo. Kwa mwanamke ambaye ana shida kwenye mfumo wa uzazi, mzunguko wa hedhi hauendi vizuri, ana irregular menstruation, ana matatizo ya amenorrhea, au hapati hedhi au hapati mtoto, unaona, basi tumia huu mchanganyiko mara kwa mara, utapata matokeo mazuri sana. Na kwa mtu ambaye mfumo wake mmeng'enyo umekaa vibaya, unaona, ana matatizo mbalimbali ya gesi na kadhalika, basi tumia huu mchanganyiko na utapata matokeo mazuri mno. Kwa mtu ambaye anataka nywele zake zipendeze, ziwe nyeusi, zikae safi, upaki, lakini kwa kula tu mchanganyiko pamoja na ngozi itang'aa sana. Unakula hivi vitu na wakati wa maji unakunywa maji ya kutosha, utapata matokeo mazuri. Kwa mtu ambaye anapata tatizo la usingizi, naona insomnia, tumia mchanganyiko, tumia mchanganyiko na utapata matokeo mazuri sana. Sasa ndugu mtazamaji, hebu tujue ni vitu gani hivi sasa na namna ambavyo unatakiwa uviandae. Kitu cha kwanza ni korosho. Chukua korosho, kaanga vizuri kabisa. Ukisha kaanga korosho zako vizuri, basi ziweke sehemu. Kitu cha pili ni flaxseed. Flaxseed. Unaona flaxseed, hii ndio flaxseed ndugu mtazamaji, hii ndio flaxseed. Hii ni jamii ya chia seed. Inafanya vizuri sana katika neva za fahamu. Utakapotumia flaxseed ina omega ya 3 Fatty acid. Hali kadhalika chukua hizi mbegu kaanga vizuri. Unaweza ukachukua robo robo. Mbegu namba 3 ni soya, maharage ya soya. Chukua hizi soya zipike mpaka ziive kabisa, ziive kabisa, zilainike kabisa. Alafu anika juani. Nilisema kwamba soya ikishaiva vizuri, hata usipotoa maganda haina shida, kwa sababu hemagglutinin na phytic acid ambazo zinapatikana kwenye ganda la soya zikipata joto kali sana bwana, zinakufa, unaona, haziwezi kukudhuru tena. Kwa hivyo maganda yake itakusaidia, inakuwa kama fibers, kama kambalishe katika mwili wako. Usichubue mno. Basi unakausha, ukishakausha changanya kwenye huu mchanganyiko. Mbegu namba 4 ni ufuta, tunaita sesame. Sasa chukua ufuta, chambua vizuri, osha vizuri, kausha vizuri, kaanga vizuri. Baada ya kukaanga, changanya kwenye huu mchanganyiko. Mbegu namba 5, hii ni walnut. Walnut iko vizuri sana kwenye nerves, iko vizuri sana kwenye muscles, basi yenyewe unaweka hivyo hivyo kwenye huo mchanganyiko. Na mbegu nyingine namba 6 ni mbegu za maboga nyeusi, squash black seeds, ya squash seeds. Unachukua hizi mbegu unaziosha vizuri, unazianika, unazikaanga, alafu unachanganya kwenye huo mchanganyiko. Mbegu namba 7 ni pamoja na mbegu za alizeti, sunflower seeds. Hizi sasa unazikaanga. Ukishazikaanga zenyewe, alafu unasaga kwenye blender. Baada ya kusaga kwenye blender, unachekecha kidogo tu, unapata ule unga, unaweka pembeni. Mbegu namba 8 na mwisho ni mbegu ya almond. Almond tunaita brain activate, mzee wa kichwani. Sasa wakiendana na huyu jamaa ni hatari. Kwa hivyo almond hizi unachotakiwa kufanya, itakuwa tutoe maganda. Yaani unachemsha maji, baada ya kuchemsha maji, alafu unaipua. Ukishaipua unachukua almond unatumbukiza mle. Inakaa dakika 5. Baada ya dakika 5 unapuchua maganda. Yanatoka tu yenyewe, yanakuwa meupe. Unaweza ukaweka juani kidogo alafu ukakaanga. Baada ya kukaanga vizuri unachanganya kwenye huu mchanganyiko. Kitakachofuata hapo sasa, saga huu mchanganyiko. Saga vizuri iwe laini kabisa. Hii sisi tunatoa kwa oda. Sasa ukishasaga vizuri huo unga ndio unakuja unachanganya na unga wa mbegu za alizeti, unachanganya vizuri alafu unapata unga wako. Utatumia vijiko vikubwa vitatu vya unga huu kwenye glasi moja ya uji, uji mwepesi au kikombe cha uji, kutwa mara 2 au mara 3. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Na usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.